Namna gani? Amen. Naona kuna wenye tuko nao mpaka katika mitandao. Naona Brother Mwangi ameanza kutuchukua na kutuweka katika mitandao yetu pia. Mbarikiwe sana na mkaribu sana katika hekalu la hema la maombi. Siku ya leo ndio siku ya ajabu sana ambayo tutaongea kuhusu maisha yetu kama wateule. Bwana asifiwe. Na leo ninataka kuongea kuhusu heroes ama shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ninataka ujue shujaa ni nani. Na baada ya kujua shujaa ni nani, nataka ujue kama wewe mwenyewe ni shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa sababu ya wale ambao wako nyumbani. Ni mahubiri ambayo yatakuinua moyo wako na yatakupeleka level nyingine. Bwana asifiwe. Ninataka kusema kitu moja kwamba shujaa haitangwi shujaa kwa sababu tu ako katika vita ama pengine ako mahali pazuri sana ndiye aitwe shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara zingine tunapata shetani anagandamiza, ama sio shetani hata, unaenda jipata kuwa katika situation yenye hauwezi jua kwamba wewe ni shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama mtu mmoja hapa aliongeleshwa na Mungu na akaitwa jina shujaa, lakini situation ambaye alikuwa hata yeye mwenyewe alistuka kuitwa shujaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu alikuwa amefinyiliwa, alikuwa mahali kwa kona. Bwana asifiwe. Na hivyo ndivyo wengi wetu tuko. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Waamuzi 6, tutaanzia mstari wa kwanza. Waamuzi ama Judges kwa kizungu, 6 mstari wa kwanza, na inasema hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Amen.
Amen.
Hebu imagine wana wa Israeli kuna wakati walimfanya Mungu akakasirika, naye Mungu akawaachilia kwa miaka 7. Sijui kama unajua miaka 7 ni kusema namna gani. Miaka 7 ukiwa katika mateso ni hatari moja iliyo kubwa sana. Bwana asifiwe. Mtu kama mumama akiwa katika leba ile ya kupata hata mtoto. Bwana asifiwe. Wamama wanajua nikiongea hivyo. Leba ikipita siku ama ikipita siku moja inaweza mletea kifo. Inatakana iende kwa masaa fulani leba ya kuzaa. Na baada ya masaa fulani anafaa kuwa amepata mtoto. Lakini ikianza zidi siku moja inaweza sababisha kifo katika yule mama. Bwana asifiwe. Sasa nataka uimagine machungu ya miaka 7. Wana wa Israeli kweli walipitia mazito. Bwana asifiwe. Miaka 7 wakiwa katika mateso ya kuwa Jehova amegeuza uso wake ya kuwalinda. Bwana asifiwe. Mstari wa pili nasema hivi: mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijificha hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Bwana asifiwe. Hebu imagine walihangaishwa ama wakasukumwa na Wamidiani mpaka ikawafikia waende katika milima wakajichimbia mashimo. Na siku zote nilikwambia kwa mashimo Mungu haonekanangi sana sana kule. Na ukiona mtu ameenda kuingia kwa shimo, yule mtu ako katika hatari. Yule mtu amesukumwa mpaka amefika mwisho, wakaiacha nchi yao, wakatorokea katika milima na wakachimba mashimo. Ikawa sasa ni kuchungulia tu, wanachungulia, wanawaona wale Wamidiani ambao wanawatesa kwa umbali wakiwa katika nchi yao ambao walikuwa wamebarikiwa ama Mungu alikuwa pamoja nao zile siku ambazo hakuwa amewawacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 3 inasema hivi: basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki za wazo ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Yaani wale Wamidiani walikuwa wana time wana wa Israeli wakati wamepanda mashamba yao imemea vizuri, wakati nakaribia kuwa kitu ambacho kinaweza taka kukuliwa, wanakiharibu. Amen. Wanakiharibu.
Sasa wana wa Israeli walifika mahali wakafika mwisho kabisa, kwa sababu walihangaishwa kiwango chenye mpaka wao wenyewe wakaona kweli kabisa tumewezwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaona kabisa tumewezwa. Nataka tuendelee kusoma hiyo maandiko. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige. Wale wa Midiani walikuwa kwa wingi, wakafanana kama nzige, yaani wakawa wengi zaidi. Hapo sita nasema hivi, Israeli waliwezwa sana kwa sababu Wamidiani nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ilifika mahali kweli kabisa wana wa Israeli wakaona hapa hakuna otherwise, wakaanza tu kumlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, na mimi niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu. Amen.
Amen.
Inaonyesha hapa wana Waisraeli, kumbe Mungu alikuwa ameshawaambia wasiwahi omba sanamu siku hata moja, lakini walifika mahali wakasahau na wakawa wanaomba sanamu pale. Mungu akakasirika sana. Haya, 11 nasema hivi, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, aliyokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni, alikuwa akipepeta ngano ndani ya machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Hapo ndiyo pointi yetu ilipo hapa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Hey, Bwana asifiwe. Jamaa mwenye ameitwa shujaa ni Gideoni. Na Gideoni huyo mwenye anaitwa shujaa, ndiposa nikasoma hiyo maandiko mpaka nifike hapo 12. Nilikuwa nataka nifikie huo mstari. Ameitwa shujaa na yeye ni kati ya wale ambao watu wamejificha katika mashimo ile ambayo umesikia watu wamejificha katika mashimo. Na wakati alipoitwa shujaa, kitu ambacho kilifuata ni mshtuko, kwa sababu aliuliza ati umesema nini? Ni kama mtu akuja kuita leo first lady ama akuite princess, ushindwe hi princess ama hi king ama hi president. Wana kama ni Mwangi mtu amuite president. Unajua Mwangi atastuka, atashindwa, ai president nimetoka wapi na mimi ni jamaa wa nduthi bwana. Eh? Itakuwaje mtu anakuja ati umeniita aje? Gideoni hivyo ndivyo aliuliza huyo malaika, ati umeniita namna gani? Yeye mwenyewe alistuka kwa sababu hakutarajia kwamba akiwa katika mashimo ya kujificha juu ya venye wamesukumwa na wale Wameleki, hakudhani ama hakutarajia jina kama lile kuitwa. Lakini kubali ama ukatae, malaika ambaye alitumwa na Mungu kukuja ili kuanza kuwahurumia wana wa Israeli alikuja kwa Gideoni na akamuita shujaa. Hiyo inamaanisha shujaa haitwi shujaa wakati tu ako sawa, anaonekana ako sawa. Wewe ni shujaa, unaweza kuwa wewe ni shujaa, lakini katika situation ambayo uko unaonekana ni kama umesukumwa na Wamidiani, shida zimekusukuma mpaka watu wanaonanga wewe ndiyo kama mfano wa tabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ndio unafanana na tabu, lakini hebu imagine mbele za Mungu, kama Mungu bado anakutambua atakuja kukutoa huko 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 kwenye umejificha huko katika hizo mashimo. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hiyo shida ambayo unapitia atakuja akuchomoe huko na akutumie ama ajionyeshe kupitia wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuitwa shujaa, hiyo ndio jambo lilifanya hiyo jamaa akastuka sana. Naweza itwaje shujaa? Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninataka niongeleshe mtu anaitwa shujaa. Na nataka useme huyo shujaa ni mimi.
Huyo shujaa ni mimi.
Huyo shujaa ni mimi.
Huyo shujaa ni
Unaweza kuwa umegandamizwa, umepelekwa mpaka umeingia katika mashimo kama hao wana wa Israeli. Kama Gideoni mwenyewe alikuwa katika hiyo kikundi cha watu ambao wanajificha, yeye alikuwa pia wale ambao walikuwa wanachungulia hivi akiwa kwa shimo. Hebu imagine malaika amekuja amemuita shujaa. Hiyo jina shujaa, leo ninataka niongeleshe heroes. Shujaa, heroes ni shujaa. Bwana asifiwe. Na huyo shujaa ni wewe.
Haijalishi ni situation gani ambayo uko mahali penye shetani amekusukuma mpaka umeona kweli mimi Mungu aliniwacha. Bwana asifiwe. Hakika mimi sina lolote, kwa sababu hata Gideoni mwenyewe alimwambia, hebu sikia pale 13. Gideoni akamwambia yeye, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yaani mpaka Gideoni yeye mwenyewe alikuwa anaona kweli kabisa kabisa hata hafai kuitwa lile jina kulingana na situation yenye alikuwa. Yaani jamaa ako katika pango, mahali penye hata Mungu haonekanangi, na sababu imefanya malaika amekuja, anataka amtoe katika ile pango akuje ili ajionyeshe, ama akuje jina lake Mungu litukuke kupitia huyu mtu mwenye alikuwa ameingia katika lile pango. Hebu ambie mwenzako, hii ni siku ya kutoka katika mashimo ambayo tumeingia.
Hii ni siku ya kutoka.
Ambia mwenzako bila uoga, wewe kuna mwenye naona si aongei pale, kina Sharon na wakiwa na nani, si kuna mwenye ako nyuma yako hapo. Hebu mwambie leo ni siku ya kutoka katika mashimo.
Leo ni siku ya kutoka katika mashimo.
Yes. Watu wengi wako katika mashimo ya uoga. Umesukumwa na shetani, umesukumwa na shetani, majaribu imekugonga. Pengine ni kuacha, umeachwa na mzee, pengine bibi amekuacha, mpaka sasa umefika mahali umesema sasa mimi hakika Mungu hayuko pamoja nami. Mungu hayuko pamoja nami. Sasa nakuambia Mungu anakuja kukuchomoa katika hilo shimo na jina la Mungu litatukuka kupitia wewe. Yaani inamaanisha atakuinua kutoka hiyo mashimo, atakuchomoa kule na atakuleta mahali juu na itaonekana utukufu wa Mungu umeanza kufanya kazi kupitia wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Shujaa. Unajua watu wengi, watu wanajua tu shujaa ni yule mtu mwenye ako na kifua, mtu mwenye amejaza. Lakini Mungu wetu anakuwa Mungu wa ajabu sana. Wakati wewe unaangalia wenda mtu mwenye amejaza ati ndio shujaa, anabadilisha, anakuja kwa mtu kwenye hata udhani. Mtu mwenye amepitia mashida, mtu mwenye ameongelewa na watu mambo mabaya, kuambiwa venye yeye ni mtu mwenye afai mbele hata ya community, lakini Mungu anakuja tu anamuinua, anamwambia ninajua uko katika shimo na umehangaishwa. Hebu imagine miaka 7 Gideoni akiwa katika mashimo tayari, ndio malaika akuje, miaka 7 ilikuwa ishaisha. Ndio malaika akuja amwambie shujaa, miaka 7 ilikuwa imeisha kulingana na maandiko. Hebu imagine jamaa alikuwa amehangaika miaka 7. Wewe pengine hata umehangaika, sijui, pengine hata umehangaika tu miaka 2 3 tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Umehangaika pengine miaka 2 ama mwaka moja, lakini umeanza kusema hata hutaki kutambua Mungu. Umeanza kujidharau kiwango chenye hata, yani hata sasa hata kansela, hata akikuja kansela mgani hauwezi rudi laini, kwa sababu unaona umefika mwisho kiwango yenye hata hutaki kuongeleshwa. Lakini wale walikuwa wamemaliza miaka 7 na Gideoni akakuja akaitwa shujaa. Hiyo inamaanisha situation yenye uko haimaanishi kwamba huwezi kuwa shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba hauwezi kuwa shujaa. Mungu anaweza kukutumia bado. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacha nikwambie kitu moja. Wakati unapitia mazito, sitatoka kukuambia, hapo ndipo kuna kuwa na njia nzuri sana ya kwanza kumuona Mungu. Kwa sababu ukiwa siku zote ni kubembelezwa na bembelezwa na bembelezwa, hakuna siku unafungukanga. Hautawahi jua Mungu anafanyaga kazi namna gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa kama hangekuwa amesukumwa hivyo, hangewahi jua utukufu wa Mungu unafanyaga kazi namna gani, kwa sababu alikuja kunusuriwa. Yaani unakuja kunusuriwa katika mapango, yaani mpaka walitoroka manyumbani kwao, na walikuwa wamejenga manyumba mazuri, walikuwa wametoroka katika milima, lakini Mungu amekuja kumnasua na kumuita jina nzuri, jina la heshima, shujaa. Shujaa. Na nimehangaika miaka 7 nikiwa katika pango nikijificha nisiuliwe. Amen.
Amen.
Kuna mzee mmoja katika Bible ananifurahishanga sana. Yule jamaa wakati uponyaji ulikuwa unapatikana, yeye aliishi pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengine wanakuwa tu wakihitaji mtu tu wa kuwapush kidogo tu ili wasaidike, ama kuwapea moyo tu kidogo ili usaidike. Leo hii kama ni wewe ungeitwa shujaa, saizi nikikutajia nikwambie wewe ni mubarikiwa na ujiangalie venye huko, unaweza shangaa, pastor anataka kumaanisha namna gani? Na hilo neno ninalirudianga mara mingi kwamba wewe ni mubarikiwa. Hilo jambo hebu lichukue kwa uzito, kwa sababu kukwambia wewe ni mubarikiwa liko na impact kubwa sana, liko na nguvu kubwa sana. Usilidharau, kwa sababu unaweza lidharau kulingana na penye shetani amekufikisha. Utauliza, pastor ananiambia mimi ni mubarikiwa, na venye mpaka saa hizi Kukula ninakula kwa bahati, haujalala njaa, haujalala njaa. Kumaanisha bado Mungu uko pamoja na wakati wa kukuinua kupeleke kiwango sasa kile cha kufanya kila mtu ajue umebarikiwa kinakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikikwambia umebarikiwa, kubali umebarikiwa. Gideon alipoambiwa shujaa, hakukataa. Kitu chenye alifanya alistuka. Alishangaa, yaani naweza itwa shujaa na nimejificha mpaka kwa mashimo mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule jamaa katika maandiko inasemanga alihitaji tu mtu wa kumrusha pale, lakini hakuwahi pata. Akamaliza miaka 38 bila kupata uponyaji, na watu wengine walikuwa wanaendelea tu kupona, kwa sababu maandiko inasemaga malaika alikuwa anachomoka juu, anakuja anaguza ile maji, ile maji kwa dakika moja inakuwa na uponyaji, na ikiwa na uponyaji, mtu wa kwanza kuingia pale alikuwa anapata uponyaji mara that. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja Yesu akitembea tembea, sijui Yesu alikuwa anatoka wapi. Yesu naye pia alikuwa anapenda historia, ni kama alikuwa anapenda historia, ni kama aliona mahali pameandikwa kisima cha uponyaji kiko pale, kiko hapa katika hii njia. Yesu akaingia katika ile njia, akaenda kutaka kuona hichi kisima cha uponyaji. Alipoenda pale katika kile kisima, akiwa amesimama amekaribia, akaona kuna watu wamekizunguka na wanazunguka round, lakini akaona hapa kuna kamzee kamoja hakasongi, akashindwa kwa nini haka kamzee hakasongi na watu wengine wana hii laini haisongi, kunaendaje? Akaangalia, akaona haya, wale wengine wenye wanasonga wakati wana move hivyo, anaona kuna mwenye ameponya na ameenda nyumbani. Akashindwa haka kamzee kwa nini hakapona, hakaendi? Akaamua kusonga hapo karibu. Kamzee kalikuwa kamekaa tu chini, hakasongi. Unajua kuna watu wenye ni watu tu wazuri wa maana, lakini shetani alishaamua kuwaweka chini, wao ndio wanakaaga chini. Hata wakati watu wengine wanaimba, yeye amekaa tu chini. Shetani amekugandamiza, amekuvunja vunja moyo mpaka huna uwezo, mpaka yani unaona tu yani wewe ni very weak, wewe tu ndio umekaa chini, wakati wengine wanasonga, wewe tu ndio umekaa chini. Watu wakiomba, wewe ndio umenyamaza, ni kuangalia tu watu namna hii. Wewe yani wewe ni kama tu yule kiwete. Yule kiwete alikuwa amekaa tu chini. Nitamfananisha na wale watu ambao kukiwa na mazishi ya mzee, kuna mazishi unaenda unapata kamama kamewekwa hapo na stulu kamekaa chini, kabibi kama marehemu kamekaa hapo hivyo. Sasa nyinyi mkiwa pale mnakatazama tu, mnakahurumia tu mkikaona pale na stulu. Hiyo tabia mimi siwezi taka. Ati unaona kamama kamekaa, bibi ya marehemu, kabibi kama marehemu kamekaa tu chini, mnakaona hiyo maneno hapana. Wewe ukiweza kuwa siku moja katika mazishi kama hiyo, usiwahi taka kuwa kamama kama marehemu kenye kamewekewa stulu pale katika sanduku. Kaa na watu wengine huko nyuma bwana. Wacha kushinda ukijisumbua. Sasa kale kamzee kalikuwa kamekaa hiyo style. Kamekaa tu chini. Watu wengine wanaendelea kupata uponyaji lakini hapo hakapati. Akasongi, kamekaa tu chini. Ni kabibi kama marehemu. Kamekaa tu chini. Sasa Yesu akakachunguza akaona aka kamtu ni kama kakona shida. Akaenda akakauliza, unaweza taka kuponywa? Badala akasema yeye, akaanza kumwambia mimi sina mtu wa kunirusha katika kisima. Yesu akamuuliza tena, unaweza taka kuponywa? Unajua ni kumheherera, kwa sababu watu wengine hakutaka wengine wagundue, si walikuwa wanaenda kupona huko. Alitaka kutangulia haka kenye kako nyuma, haka kenye kamekosa tumaini kabisa. Aka ndiko alikuwa anataka kusurprise, kwa sababu wale wengine alijua wako na miguu, siku moja watapona tu. Tunasikia kalikuwa kamekaa 38 years hapo, kumaanisha watu maelfu walikuwa wamepona, lakini hapo kako kamepona. Kwa hivyo kwa siku ya kwanza Yesu akaamua kukasaidia haka kenye kako desperate kabisa, kenye hakana msaada, akakauliza tena, unaweza taka kuponywa? Kakamwambia yeye, mimi hata sinaga watu wetu walikuja wakaniwachanisha hapa. Yesu akasikuulizi hiyo yote, na kuuliza unaweza taka kuponywa? Sasa mimi hata sinaga msaada, mimi hata miguu yangu hata iwezaki kutembea vizuri, naongojea tu mtu akunirusha ninakosa. Yesu akamwambia, sio hiyo maneno mingi, nakuuliza unaweza taka kuponywa? Hebu imagine venye tu kalikubali kusema ndio. Hapo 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 kakainuka kwa miguu yake. Wale ambao walikuwa kwa laini walisikia kamzee kakisema, we tuonane bwana, tuonane. Kameshamaliziwa shughuli. Watu walishangaa, wale wenye walikuwa kwa laini wakapenduka nyuma, wakapata kamtu kenye kameishi nyuma yao hapo bila kusonga, ndiko kamepona mbele yao. Hata wao walishangaa. Hivyo ndivyo Mungu atakusurprise. Ukiwa katika situation yenye umewezwa, uko down kiwango yenye mpaka unaona kabisa hauwezi. Wengine wameinuliwa wamepelekwa kiwango kingine, bado wewe uko pale miaka nenda miaka rudi. Yesu atakuja aanzie laini nyuma, atakuja ishere, nitaka kuibia laini, atakuibia laini, atakuchomokea nyuma. Amen.
Amen.
Atakubarikia kutoka nyuma. Sasa wale ambao wako mbele sasa watatukia yule kwa nyuma ndio sasa ameruka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anafanyaga, Mungu anafanyaga kazi namna hiyo. Unaweza kuwa sasa moyo wako umekufa, umefika mwisho, lakini Mungu amue kuanzia nyuma. Sasa wachana na hawa wengine wenye wako mbele, akubariki wewe, akufanyie kitu wewe. Na imagine kulingana na maandiko, Yesu hakuponya mtu mwingine kwa hiyo mtoni. Shughuli mission ilikuwa ni yule jamaa wa miaka 38. Hiyo inamaanisha nini? Sasa leo hii Yesu ndiye anakuja wewe kukushughulikia wewe mwenye umehangaika. Hata kama wengine bado wanahitaji msaada, hata kama wengine bado wanahitaji kuinuliwa, wewe mwenye umefika mwisho kwenye mpaka umesema maisha hii baraka ni kama hata sasa hakunanga, sinanga hata uwezo, ni kama mimi sinanga mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunipushi, sina watu wa nyumbani ambao wanaweza nisaidia. Wewe ndio sasa Mungu anakuja kukufanyia operation na ataanzia line yako nyuma. Amen. Hapo nyuma penye watu, unajua watu wengi hapa duniani wanajuaga first come first serve. Amen. Yule ambaye yuko mbele ndiye anapataka msaada ama anahudumu wao wa kwanza, lakini kwa Mungu haiendi hivyo. Kuna mahali inafika kalaini kanaibiwa, anakujia nyuma. Amen. Yule jamaa aliponywa peke yake kwa ile kisima, yeye ndiye aliponywa kulingana na maandiko, hakuna mwingine. Yesu aliamua haka kama miaka 38 jamaa ameumia sana. Yesu alikaangalia hivi akakahurumia sana. Akaimagine watu wamekuwa wakikuja wakikawacha, wakikuja wakikawacha. Akajua na nyinyi juu mko na uwezo ya kukanyaga pale. Sasa huyu mwenye hana uwezo, huyu mwenye hana nguvu yeyote, huyu mwenye hana msaada yeyote, huyu ndio ninakuja kuondoa katika kisima hiki. Na alikaondoa. Hebu pigia Yesu makofi. Amen. He, he. Wanaitwa Wamidiani. Wamidiani wakiingia kwako wanaingiaga. Hata mimi kuna siku moja wameingia. Nakwambiaga siku moja wakati nilipo nunua kagari kangu ka kwanza, nimewahi kukupea historia. Kuna siku kalikujiwa, Wamidiani walikanyaga wakaingia, na akakuja kakaenda, na nikabaki nikiwa desperate kwa sababu nilikuwa down sana. Na ninakwambiaga vizuri sana, sikukufa moyo. Nilifuatilia hiyo gari nikiwa na nguvu sana, nikiwa na imani, lakini nilikuwa nimefika mahali nimedhoofika, moyo wangu ulikuwa umedhoofika. Mungu tu ndiye alininusuru katika Wamidiani, na ile gari ikarudi kwa mikono yangu, na nikamalizana na hiyo shughuli ya hiyo gari baada ya mwaka moja, na maisha ikiendelea mpaka sasa hivi ninazidi kulisifu jina la Mungu. Nataka kusema namna gani? Mungu anaweza kukunasua katika mikono ya Midiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama uko katika situation gani, Mungu anaweza kukunasua. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza sema, hii shida yangu penye imefika, hii matoleo yangu nimetoa matoleo miaka nenda miaka rudi, sijawahi muona Mungu. Hiyo ni kukufa moyo. Yaani wewe unafika sasa, wewe Yesu atakuja siku moja, atakuanzia nyuma. Wakati watu hawatarajii, wakati uchumi utaonekana huko chini sana, siku hiyo ndio wewe utainuliwa. Wakati kutaonekana mambo ni mabaya sana katika taifa, wakati kunaonekana hakuna tumaini la watu kubarikiwa ama kukua matajiri, siku hiyo ndio utatajirika, kwa sababu Yesu atakuja kuanzia nyuma na kufanyia mambo ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu wetu sio mwanadamu. Hebu sema, hebu mwambie mwenzako, Mungu wetu sio mwanadamu. Hebu mwambie, maandiko inasema hivi,
Maandiko inasema
anatuwaza mawazo mema.
anatuwaza mawazo mema.
Amen. Na kuna mahali maandiko inasemanga kwamba Mungu wetu sio muongo adanganye. Bwana asifiwe. Mungu wetu sio muongo adanganye. Neno lake lazima litimize. Na hiyo mahubiri siku moja nitakuja kukuhubiria kwamba Mungu wetu sio muongo. Mungu wetu sio muongo. Utakachopanda utavuna. Bwana asifiwe. Hiyo mahubiri nitakuja kukupea siku moja ili ujue Mungu ni nani. Ili ujue Mungu, uachage kumdharau, uanzage kuona ni kama yale mazuri yote ambayo umewahi fanya ni kama anaisahau. Maandiko inasemanga Mungu wetu sio muongo adanganye. Utavuna ulichopanda. Hiyo inamaanisha kama umewahi panda jambo lolote nzuri katika maisha yako, hata kama utakuwa umekaa muda mpaka umekufa moyo, Mungu wetu sio muongo, atakuja kukufanyia kitu. Na atakuja wakati wengine hawatarajii, atakutokelezea nyuma kama yule jamaa. Bwana asifiwe. Atakusurprise, alisurprise yule jamaa miaka 38 akiteseka pale, ati hana mtu wa kumsukuma tu, kumsukumanisha tu. Hata kama pangekuja tu mtu ampige tu teke hivi amsukume juu hivyo anguke kwa hiyo maji, angekuwa amepona. Lakini hebu imagine mpaka mtu akupiga teke ya madharau hivi hakukua. Na Yesu ni nani? Yesu ni nani? Alimuona tu na akamspot na alimuongelesha kwa sauti ambayo hata hataki wengine wasikie. Amen.
Amen.
Na akamuondoa katika ile shida. Hata wewe Yesu atakufanyia hivyo. Wacha kukufa moyo kwa sababu ya mambo ambayo unapitia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha kukufa moyo kwa mambo ambayo umepitia. Eh? Pengine wati sasa umekuwa ukipitia, pengine ni familia yako ilibomoka. Ati ukiambiwa siku moja unatangaziwa kwamba utakuwa na bwana na bwana wa ajabu katika hii dunia, unaanza kusema woi, na venye mimi nimeolewa mara mingi, nilikuwa natoka hapa naingia huku naingia huku, sasa mimi unaniambia nitapata mtu mwenye atasimama na mimi na venye niko na baka mavijana wakubwa. Wachana na mavijana hawa majamaa wako wenye unasema uko nao, Mungu ninajua venye ata control. Wacha nikwambie, Yesu Kristo, mama ya Yesu Kristo alikuja akanenewa kwamba atapata mimba na atazaa mfalme, na hakukuwa amewahi onana na mwanaume siku hata moja. Aliuliza swali, itawezekanaje? Amen. Sasa hata wewe hivyo ndivyo unauliza, itawezekanaje? Lakini ninakutangazia kwamba itawezekana kwa sababu ni Mungu atawezesha. Hilo lenye unaona haliwezekani ni Mungu atakaloliwezesha. Bwana asifiwe. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Amen. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Mungu awabariki sana, Mungu awainue, nyinyi ni wabarikiwa. Sasa mimi ni mbarikiwa. Sema mimi ni shujaa. Haijalishi situation yenye niko, sema hivyo, haijalishi situation yenye niko.
Haijalishi situation.
Mungu anakuja kuninusuru na kunifanya mtu wa ajabu.
Mungu anakuja kuninusuru
Kwa sababu yeye sio muongo adanganye.
Kwa sababu yeye si muongo.
Hawezi nisahau.
Hawezi nisahau.
Kama hakusahau yule jamaa wa miaka 38
Kama hakusahau yule jamaa.
mpaka akakuja akaiba laini nyuma ili amubariki, amfanye tu kitu kingine cha ajabu. Amen. 38. Lakini siku yenye ilifika mpaka wenye walikuwa hapo walishangaa, woi, haki ya Mungu kimeibiwa. Yaani jamaa kwa nyuma na yeye amepona wa kwanza. Siku hiyo ilikuwa kitu kingine cha ajabu. Na wale wote waliopona hiyo miaka 38 tuonyeshane ni kina nani? Maandiko hakuna penye inaongea kuwahusu. Lakini huyu jamaa mmoja mwenye alikuwa amekaa chini huyo, kama bibi ya marehemu huyu mwenye amekaa tu hapo. Huyo ndiye aliandikwa katika maandiko kwamba alipona. Mbona wengine hawakuandikwa? Kuna wengi sana watainuliwa, kuna wengi sana watapelekwa katika viwango vingine, lakini hawatawahi tajika. Lakini wewe siku yenye utainuliwa, kila mtu atajua kwamba umeinuliwa. Dunia mzima itatangaza, hakika yule dada aliinuliwa, hakika yule dada mwenye mlikuwa mnaona akihangaika amepelekwa kiwango kingine. Kwa nini yako iwe na sifa? Kwa sababu wewe sio wa kawaida. Sema mimi sio wa kawaida, mimi yangu lazima itajulikana.
Mimi si wa Mimi yangu lazima Amen.
Amen. Kwa sababu ni ya kumpea Mungu utukufu. Yako ujue baraka yako sio ya kitu kingine, ni ya kumpea Mungu utukufu. That's why itakuwa na mileage, itakuwa na sauti kuliko hizo zingine zenye zitakuwa zimefanyika. Amen.
Amen.
Mimi nashangaa sana na maandiko hata wakati nasoma kuhusu Hana. Mtoto wa Hana Samueli tunamjua ni selebu dunia mzima. Lakini watoto wa yule Penina hatuwajuangi. Hata ukiulizwa sasa hivi nitajie mtoto mmoja wa Penina, hujui. Kwa nini ikawa yule wa huyu mama mwenye aliomba mtoto baada ya kukosa ndiye anajulikana? Kwa sababu yule alikuwa mtoto wa kufanya Mungu apate sifa. Hivyo ndivyo Mungu atakufanyia. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu atakufanyia. Bwana asifiwe. Pigia Mungu wetu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Mungu awabariki sana mliye nyumbani. Asante sana wenye mko kanisani. God bless you all. Mungu awainue na nyinyi ni shujaa. Msikufe moyo hata kama umegandamizwa kiwango gani. Wewe ni shujaa. Ni venye tu Mungu hajakuja kukunenea kukuambia, ama hapajapatikana mtu wa kukuja kukuambia wewe ni shujaa. Nimekutangazia siku ya leo, wewe ni shujaa na Mungu lazima atajipea sifa kupitia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen, amen. Praise and worship. Asante sana Brother Mwangi kwa picha nzuri. Ni asante kwa kufanya wale ambao wako nyumbani pia wapate mahubiri haya. God bless you. God bless you. God bless you. Praise and worship.